Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people, and more as my people. Kwa sababu gani nasema more as my people? Now tumeweza kuona magoons ni kama ni wao wana rule this country. You know, the other day kulikuwa senator of Vihiga County, that is Senator Osotsi, akuwa pale Kisumu in a restaurant, akaweza kukujiwa na magoons, was allegedly attacked by those goons, my people. Alafu hao magoons after huyu sijui anaitangwa CS of security Kipchumba Murkomen ameweza kuulizwa na Senate whereabouts of those goons, ati Murkomen ako na audacity ya kusema that ati hao magoons waliweza kuflee out of country, ati waliweza kupotea out of country, my people. Lakini activist ama blogger akiandika kitu pale social media anakujiangwa hata kama amejificha Uganda ama Tanzania. It's so sad. And so today Kenyans, kama nakumbuka vizuri, kuna some several speeches ambazo the government politicians kama Oscar Sudi, nasema Oscar Sudi because kuko na video ya Oscar Sudi akisema that kama 2027 kura za Mr. Excellency William Samoei Ruto hazitaweza kutosha, my people, watafanya juu chini in order ziweze kutosha. Tunashindwa watafanya juu chini aje? Ati lazima watazijaza, my people. So today pale Olkalou kuna this MP, ni MP ama ni women rep, my people, ameweza kuita wamama wakuje in that meeting, lakini wamama wakiingia in that meeting lazima wapatiane ID na waweze kupatiana their signature, their fingerprint. Kuko na kitu ina scan their fingerprint, my people, in order uweze kuingia kwa that meeting, my people. Hii ni mchezo ya tauni na hii ni mchezo ya 2027, my people. Before you continue, in order muweze kuunderstand vile nasema, let's check this video, kwa sababu hao mama wameweza kukataa kabisa, wamesema hawataki na hawataki kuingia, acha wakatae hizo pesa, my people. Unapatiwa 500, unauza kura zako za 2027 ama by election ambayo inakuja pale Olkalou. Mambo imechemka. Let's check this video before you continue. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Let's meet next time.
Ati hakuna kuuza kura. Ĩni nĩguo mũke rĩu ibandĩ mũgũtũ mũrerwo mũrutwo arute namba ya gĩbandĩ atware kũ namba ya gĩbandĩ. Aca. Ĩhĩ. Ĩhĩ. No nĩwona ID the moment mwaneana ID cianyu harĩa wathi kũrĩa gũiki kura ĩ ũkoraga ndũrĩ ho. Ũkoraga gwa we ndũrĩ ho ona ũngĩcanjwo nĩ macini cigana nduonekaga.
Yeah, and so Kenyans, manze tunafaa tuchunge kabisa because if you can remember very well, pale Mbeere North by election in Embu County, pale upande wa Mount Kenya region, my people, kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na these two aspirants, mmoja wa DCP party na ambaye ametoka hiyo area, my people, na huyo mwingine ambaye anaitwa Leonard Wamuthende. Watu hawakuwa wanamjua, hajatoka Mbeere North, my people, ametoka na kule Mombasa, lakini kwa sababu watu wa Mbeere North wako na njaa, UDA ikakuja pale Mbeere North ikawaletea leader na ambaye was allegedly accused of stealing 65 million Kenyan shillings for oxygen pale hivyo KNH, my people. Alipewa tenda ya oxygen alete pale KNH, my people, lakini Leonard Wamuthende badala ya alete hiyo oxygen, my people, was allegedly accused of stealing 65 million Kenyan shillings. 65 million Kenyan shillings zikaenda hivyo, my people. Hizo documentary zote zikaletwa pale NTV, zikaletwa Kote kote pale Citizen TV, lakini watu wa Mbeere North, my people, waka end up kumchagua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepatiwa 500, wamepatiwa chakula, sijui mahindi. Dennis Itumbi anakuja na mamahindi, sijui sukuma wiki za 10 bob, za 15 bob. Hadi kuna video fulani ilikuwa ina trend, unaona the governor of Embu County, kwa sababu ni wa UDA, anapatia watu wazima sweet za 10 bob, ati yo wasikie vizuri pia wao, my people. It's so sad. Yani tunauza agenda zetu na 500, alafu baadaye, my people, tukaanza kusikia the people of Mbeere North wana protest pale hivyo eti sijui Ishiara level 4 hospital haina, is poor health services, my people, na watu wawili wakaweza kushutiwa, vijana wawili wakaweza kushutiwa, na hatukusikia the MP, that is Leonard Wamuthende, akiongea hiyo mambo, my people. Kazi yake ni kwenda pale Nairobi, eti yo anaenda anaanza kuzungumza mambo na Rachel Wandeto, eti sijui Rachel Wandeto amemwagiliwa acid na masapota ambao wana hate Rigathi, wana support Rigathi Gachagua, ati sijui ni Gachagua amefanya. Sana shindwa Gachagua amefanyaje? Wewe ukikuja kumock Kenyans una expect nini, my people? It's so sad. Let's pray for this country kwa sababu mambo imechemka, au sio? Tupatane next time. Like this video, subscribe and also hit that notification button, my people. Tupatane next time.